Nipende tu kusema Happy Easter, heri ya Pasaka kwa wadau wangu wote ambao wanaifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo walipo. I hope kwamba utakuwa na furaha kwa siku hii hapa ya leo ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, miaka maelfu ya miaka kadhaa iliyopita. Bana, hii hapa ni Dream Online TV na kama ambavyo tunajua siku hii hapa ya leo tutakuwa na mchezo mkubwa sana kwa Tanzania. Ni Tanzania kwa kuwa ndio timu pekee ambayo inatuwakilisha vyema kunako michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club wanaenda kumkaribisha Orlando Pirates kutokea nchini Afrika ya Kusini saa 1 kamili pale kwa Mkapa, kitaeleweka. Tunaona kampeni ni kubwa sana, kwa hivyo basi Pasaka yako wewe mdau wa Dar es Salaam, lakini pia viunga vya Dar es Salaam kama vile Pwani, nikizungumzia kule Kibaha, Chalinze, lakini pia Tanga ni karibu, basi mnaweza kujongea Goba wapi, kuweza kufika pale uwanja wa Mkapa kuweza kushuhudia mechi hii ya kibabe sana, ambapo tumeruhusiwa kuujaza uwanja, yani ni full house. Tunaomba msogee kuhakikisha basi kupitia mechi hiyo. Nipo hapa na wachezaji ambao wanaenda kukosa mechi hiyo, lakini ni wachezaji wakubwa sana. Nikimzungumzia Kanouté Onyango, basi leo hii hapa huenda wakaukosa mchezo wa Simba pamoja na Orlando Pirates. Kiungo wa kazi ngumu ndani ya Simba Sadio Kanouté siku hii hapa leo Aprili 17 anatarajiwa kuwakosa wapinzani wao Orlando Pirates kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ya kwanza kombe la shirikisho. Sababu kubwa ya kiungo huyo mwenye bao moja kwenye hatua za makundi kuwakosa wapinzani hao ni mkusanyiko wa kadi tatu za njano ambazo alipata kwenye mechi za kimataifa. Simba inayonolewa na kocha mkuu Pablo Franco ina kibarua cha kusaka ushindi kwenye mchezo huo ambapo wataanza kete ya kwanza nyumbani kisha watakwenda ugenini kumalizia kete ya pili. Mbali na Kanouté, pia Joash Onyango naye anatarajiwa kukosa mchezo huo mgumu wa Simba. Kwa mujibu wa Franco, amesema wapo tayari kwa mchezo huo na watapambana kupata ushindi. Tunahitaji kupata ushindi kwenye mchezo wetu na tunatambua kwamba utakuwa ni mgumu, ila tutafanya vizuri. Kila mmoja anajua umuhimu wa mchezo huo. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukisema kocha huyo. Pia nitaweza kukuachia mawili matatu ama maneno mawili matatu aliweza kuyasema kocha huyo wa Simba Sports Club. Namzungumzia sio mwingine bali namzungumzia Franco Pablo ambaye anakinoa kikosi cha Simba Sports Club. Endelea kuifuatilia Dream Online TV.
It was a very nice training session. Today it will be more tactical to approach what we want to do, both attacking and defending in the game on Sunday. And tomorrow and after tomorrow, we are already planning to go to the main points that we need to develop if we want to have any chance to win on Sunday.
The game that introduced the new system here in Tanzania, video assistant referee, VAR. What are the conditions that you told your players to take, and what more can you say on this?
No, we started including that yesterday in training. I didn't whistle any time until the move for each action ended, because this is what's going to happen with VAR, and it's the first time for them they are playing with VAR. They don't know the rules. Luckily, I played many games with VAR and I know how to handle that. So it's true that it's going to be a little bit strange and probably we are going to make mistakes, but the first thing I told them yesterday, nobody can stop on Sunday until you listen to the referee's whistle, because otherwise maybe what you think it's an offside, maybe it's not, or opposite, or What you think it's a penalty, it's not, or opposite. So we need to keep playing, and after there will be this new technology for them, and they will decide. I think it's good for the African football, for its development, that VAR starts coming up to these games, or like in the last CAF Confederations Cup. I think it's an amazing tool if you know how to use it, because also can be dangerous. But anyway, I can tell you is with the experience I have, with VAR or with no VAR, there will be always polemics, and there will be different opinions about what is and what is not a foul, a penalty, or whatever. So we are focused in doing our job, and this VAR situation is something that we cannot control. Technology and referees are in charge.
Coach, can you mention any missing player?
No, I cannot.
Coach, you have Tyrone Damons, the goalkeeping coach who worked for Orlando Pirates. Also, you have Bernard Morrison, who played for Orlando Pirates back in the days. Can you tell me the advantages of having them ongoing this match?
Oh, with Tyrone we are talking since we know the draw, because he coached some of the players who are playing for them right now. So individually he knows them. He's also following more than any of us the South African League. So, of course, it's an advantage in terms of information. But anyway, we did the same job we are always doing. We analyze the same games. I watch many games of them. Also our analysts, also our fitness coach, assistant coach. We are watching them. We are analyzing them. We have more information, small details that sometimes we cannot control because at least now they are a team which are pretty follow in social media. They are saying many things, so you can get information about injured players or their schedule or whatever. That's why I'm so sorry, but I cannot give you the information about the injured players or the players who are going to miss the game, because I cannot give advantage to the opponent. After, if you want, I give you privately, but you cannot publish it. And then the advantage of facing this kind of teams, which are coming from top leagues, is that the information is there, and we are controlling that in a better way. The disadvantage is that they are a better team than the other ones probably, and it's going to be even more tough.
Lastly, coach, tell us, the Benjamin Mkapa Stadium, if God wishes, will be a full house. 60,000 of the fans are allowed to enter to support Simba or to support any team that they want. Talk to Simba fans, are they always come to support you?
No, any team they want, no, Simba. We are playing for Tanzania, and there's no option for no Simba fans or no Tanzanian football fans to come and not to support. I think 65,000 Lions must be there and must be support us and push us, because without them it's going to be even more difficult. So we are going to need their support, and they are going to be an important part of our possibilities to succeed.